Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islamu, bado tuko katika kuangazia fadla ya saum. Tulikuwa tukiangazia kitabu Al-Muyassar fi Ahkami As-Sawmi wa Adabi, na katika darsa iliyotangulia tuliweza kuangazia umuhimu wa mtu kufunga na tukaangazia nukta muhimu na faida mu'min anazozipata pindi anapofunga, sawaan iwe ni saumu ya faradhi au iwe ni saumu ya sunna. Na saumu hii kuna wakati ambapo tuamrishwa tufunge na ni lazima, na kuna wakati ambapo inakuwa ni sunna, na kuna wakati ambapo twakatazwa kufunga. Saumu ya faradhi ni kama vile Ramadhan unapofunga, na katika ruknu min arkan alislam an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa tuqimu sala wa tu'ti zaka wa tasuma Ramadhan. Aina ya pili ya saumu ya wajib ni saumu ambayo ni ya kafara. Mathalan, umefanya makosa ukaambiwa lazima ufunge ili kumtubia Mwenyezi Mungu. Na mfano mkubwa ni mtu alimuingilia mke wake mchana wa Ramadhani. Haruhusiwi kumwingilia mke wake na kufanya tendo la ndoa hata kama ni mke wake, lakini pindi anapofanya tendo hilo inakuwa ni kafara, afunge shahraini mutatabi'ain, miezi miwili kwa kufuatana. Aina hii ya saumu hujulikana kama kafara na ni lazima kufunga. Aina ya tatu ya saumu ni nadhiri, ni mtu kufunga nadhiri, bimaana ametia nadhar, na nadhar ni wewe kujilazimishia ibada ambayo Allah hajakulazimishia. Mfano, umetafuta kazi ukaenda interview, ukasema ya Allah, hii kazi mimi nikipata nitafunga siku tatu. Kazi hiyo ukafanikiwa ukapata. Sasa inakuwa ni lazima utimize nadhiri, nia uliyotia ya kwamba utafunga siku tatu, na hii ndo sifa ya watu wa Janna, wakimpatia ahadi Mwenyezi Mungu hutimiza. Mwenyezi Mungu asema yufuna bin nadhri, wanakuwa ni wenye kutimiza nadhiri yao. Kwa hivyo hii ni aina ya tatu ya somo ambayo ni wajibu. Kisha kando na somo za wajibu kuna somo za sunna kama vile kufunga Jumatatu, Alhamisi, kufunga siku tatu kila mwezi au kufunga siku tatu ayyam albid, kama vile kufunga Arafa kama tulivyofunga, tuomba Allah tutakabalie. Kadhalika tutakuwa ni wenye kufunga katika siku mwezi unaokuja Muharram tarehe 9 na tarehe 10 kuna Tasua na Ashura. Sasa hizi ni ibada za sunna na ni somu za nafila. Kisha kuna wakati huruhusiwi kufunga. Mathalan, ni haramu mtu kufunga siku ya Eid au mtu kufunga yaumu shak, siku ya shaka, na ni haramu mtu kufunga siku tatu za tashriq, hizi siku zilizopita baada Eid al-Adha kuna siku tatu za tashriq, tarehe 11, 12, 13 haturuhusiwi kufunga, kwa sababu Rasul sallallahu alaihi wasallam atuangazia na tueleza kwamba hizi siku tatu ayamu tashriq, ayamu aklin wa shurbin wa dhikr. Kwa hivyo ibada saumu yote iko katika nukta hizi tatu. Kuna ya lazima na ni aina tatu, kuna za sunna nazo ni nyingi, na kuna somo ambaye ni haramu ambaye nimetoa mifano mtu hafai kufunga. Hasa huyu mtu ambaye yafunga, ima iwe ni faradhi ama ni sunna, tuliangazia ni khairi ngapi yopata. Katika darasa ya mwisho niliangazia juu ya kuhusiana na mtu kufunga saumu na thawabu anazozipata, nilisema kwamba ni sababu ya mtu kusamehewa madhambi. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, as-salawatu al-khams wal-jum'atu ila al-jum'a wa ramadhanu ila ramadhan mukaffiratun lima bainahun idha ijtunibat al-kaba'ir. Yani swala mpaka swala, umeswali dhuhur mpaka asr, hiyo swala unayoswali inakuwa sababu ya wewe kukufutia madhambi yaliyotokezea katikati ya hizo swala mbili. Kadhalika mwenye kufunga au kadhalika mwenye kuswali jum'a ila jum'a inakuwa sababu yeye kufutiwa madhambi zake, Ramadhani ila Ramadhani. Kwa hivyo ibada ya saum ni sababu ya wewe kufutiwa madhambi zako. Sasa wewe ikiwa waona umemkosea Mwenyezi Mungu, na sote tumemkosea Mwenyezi Mungu, watamani usamehewe madhambi zako, watamani ufutiwe madhambi zako, Kithirisha saumu kwa wingi, kwa sababu ni sababu ya wewe kufutiwa madhambi zako. Kadhalika tuliangazia kwamba ibada ya saumu ni sababu ya wewe kupata ujra na thawabu kubwa kando na kusamehewa madhambi. Tuliangazia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi al-Qudsi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala sema illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bih kullu amali ibn adam lah yudha'af, amali ya mwanadamu anayefanya ni yake, isipokuwa saum. Allah asema ni yangu mimi na mimi ndo nitajua nitakavyokulipa. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa zake ni Al-Karim, ni mkarimu, na ni Al-Ghani, ni mkwasi. Na Allah jalla jalaluhu akikwambia wewe funga, mimi ndo najua nitakavyokulipa, subhana malikin nas, ujira inayokusubiri ni kubwa. Kwa hivyo kando na kusamehewa madhambi ni sababu ya wewe kupata thawabu nyingi. Kadhalika tuliangazia kwamba mwenye kufunga saum na ikawa saumu yasababisha yeye kutokwa na harufu mbaya katika mdomo wake, na harufu hii haitokamani na mdomo, inatokamana na tumbo kuwa na faragha. Kwa nini? Kwa sababu mtu anapokuwa ni mwenye kukaa na njaa, sasa kuna katika tumbo inapokuwa na faragha hutoa harufu mbaya. Sasa mtu anapofunga yuruhusiwa kupiga mswaki, harufu isitoke kutokana na mdomo wala ulimi, wasugua ulimi na wapiga mswaki vizuri. Lakini ikiwa ni harufu imesababishwa na saumu, imetokamana na tumbo yako, basi hii harufu Allah yuwapenda, kwa sababu harufu hii haijasababishwa na uchafu, harufu hii imesababishwa na njaa ambayo umejilazimisha kwa ajili ya Allah, umejinyima kula na ukajinyima kunywa. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam asema la khalufu fami saimi atyabu inda Allah min rihi almisk, harufu inayotokamana na saum kutokana na tumbo ambayo ina njaa, na njaa hiyo imeletwa na saumu. Mtu yaweza kula, yaweza kunywa, akajinyima, ikawa kuna harufu mbaya yatoka kutoka tumbo mpaka akizungumza wapata harufu hii mbaya. Allah yupenda harufu kama hii, na mbele ya macho ya Allah subhanahu wa ta'ala ni bora kuliko harufu ya mask. Kadhalika tuliangazia kwamba anayefunga atafurahishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala sallallahu alayhi wasallam, lisaimi farhatan yafrahuhuma, anayefunga ana furaha mbili ambayo itakuwa sababu yeye kufurahia. Idha aftara fariha bifitri wa idha laqiya rabbahu fariha bisawmi. Hadith rawahu al-Bukhari wa Muslim. Anayefunga atafurahi mara mbili. Furaha ya kwanza imetokamana na yeye kuweza kuachieve, kutekeleza ibada. Nimekaa na njaa kuanzia alfajiri mpaka magharibi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, yuwafurahi kwamba Allah amemwezesha akaweza kutimiza ibada hii ya saumu. Kadhalika pindi huyu mja anayefunga atakuwa ni mwenye kufurahi zaidi pindi akikutana na Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna Allah atakavyomlipa. Kadhalika tukasema somo ni sababu ya wewe kukingwa au kulindwa kutokana na adhabu ya Allah. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, asiyamu junna, unapofunga ni ngao. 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 Zamani watu wanapokuwa ni wenye kupigana, kulikuwa hakuna risasi wala kulikuwa hakuna bunduki. Watu walikuwa wakitumia mishale na mikuki na upanga. Sasa mtu akikurushia mshale ama akikurushia mkuki ama akikupiga upanga, njia ya kujikinga ni kwamba kunakuwa na ngao. Sasa ile ngao akikupiga weka hivi ni round ama iweza kuwa ni square, waibeba, akikuwa ni mwenye kukupiga waiweka na iwapiga pale, inakuwa sababu ya yeye kutokufikia wewe. Sasa hii hujulikana kwa lugha ya Kiarabu junna, kwa Kiswahili tunaita ngao, kwa Kiingereza tunaita shield. Sasa hii ibada ya saum, ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam amesifu akasema, as-siyamu junna, hii saumu mnayofunga ni kinga na ni ngao, na itakuwa sababu ya nyinyi kutoingizwa ndani ya moto wa Jahannam. Kwa hivyo unapofunga siku ya Jumatatu na Alhamisi, ujue kwamba saumu hii uifunge kama anavyotaka Mwenyezi Mungu na kama alivyotufundisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu itakuwa ni kinga, itakuwa sababu ya wewe kulindwa usiingizwe ndani ya moto wa Jahannam. Na wakati gani saumu itakuwa hivyo? Ni pindi Allah akikubali saumu yako. Tuombe Allah tutakabalia ibada hii. Kando na hayo, Hii ibada ya saum, ukisimama mbele ya Allah, na sote tutasimama mbele ya Allah, na itafika siku kila mmoja wetu atazungumza na Allah, na utaulizwa maswali, na utaulizwa yale uliyoyatenda na uliyofanya. Hapa duniani ni amal bila hisabu. Hapa utafanya, hakuna mtu atakuuliza, hakuna hisabu hapa. Ama al-akhira ni hisabu bila amal. Kule akhira utafanywa hisabu na utaulizwa maswali yale mambo uliyoyafanya, na juu yake kutakuwa hakuna fursa ya kurekebisha. Kama kuna khairi hukufanya, huwezi kufanya huko. Kama kuna shari ulifanya, huwezi kutubia huko. Kwa hivyo hapa ni amal, hakuna hisabu. Ama kesho ni hisabu bila amal. Katika hali kama hii, ukisimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na Allah yukuuliza maswali, kuna a'mal ambazo zitakufaa ukisimama mbele ya Allah. Miongoni mwao au miongoni mwa amal ambazo zitakazokufaa ni qiraati alquran, ni hii Qur'an unapoisoma na unaposhikamana na Qur'ani, kadhalika ni somo unaifunga. Sikizeni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam fi hadithi alladhi akhrajahu al-Hakim, akhrajahu Ahmad fi musnad wa Hakim fi al-Mustadrak, hadithun sahih. Asema sallallahu alayhi wasallam, as-siyam wal-Qur'an, as-siyam wal-Qur'an yashfa'ani lil'abdi yawm al-qiyamah. Hii saum mnayofunga na hii Qur'ani mnayosoma itakuja kuwatetea ama itakuja kumtetea mja siku ya Kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu siyam, hii saum inakutetea, inasema ay ya rab mana'tuhu at-ta'am wash-shahawat bin-nahar fashaffi'ni fihi, ambaye ya Allah, huyu mja wako alishindwa kula, alishindwa kunywa, si kwa sababu ya maradhi wala si kwa sababu ya safari wala si ameacha kwa ajili yangu mimi, alikuwa akifanya ibada yangu ya saumu. Kwa hivyo nakuomba ewe Allah, huyu usimuingize motoni, na mimi namtetea na naomba ukubali utetezi wangu. Hii ndo somo vile itakavyokufaa mbele ya Allah. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam asema juu ya Qur'an, wa yaqulu al-Qur'an mana'tuhu an-nawma bil-layl fashaffi'ni fihi. Qur'ani ya kutetea sema, ya Rab, huyu alikuwa yuweza kulala usiku mzima, lakini alikuwa akihakikisha sehemu ya usiku akitenga ili anisome mimi, kisha akisema fashafi'ni fihi, ni ruhusu ya Allah nimtetee na usimuingize huyu mja wako motoni. Sasa Qur'ani ya kutetea na somo ya kutetea, jalla jalalu. Sasa ayu ni'ma, ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema fayushafa'ani, Allah atawapatia ruhusa somo na Qur'ani kutetea, kwa sababu kama Allah hajatoa ruhusa hauwezi kutetewa. Man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni. Sasa Allah atatoa idhni, ataambia somo sasa mtetee. Qur'ani itaambia haya na wewe mtetee. Qur'ani itakutetea, itakutetea na somo itakutetea, ya Rab ya Rab, mpaka Allah atasema basi nishamsamehe, simuingizi motoni, muingizeni janna. Allahumma ja'alna minhum ya Rab, Allahumma ja'alna minhum ya Rab. Kumalizia hii ibada ya saumu, Allah ametengea mlango maalum katika janna. Milango ya moto ni saba, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, laha sab'atu abwab. Jahannam ni milango misaba na janna ni milango minane. Na Allah amejalia kwamba milango hii ya janna kuna amali maalum ukifanya utapitia mlango huo. Sasa kuna yule aliyefunga, kuna mlango wake. Aliyekuwa mzuri baril walidain, aliyekuwa mwema ni mlango wa katikati. Kuna ibada, kuna mlango wa swala, kuna mlango wa jihad, kuna milango minane kulingana na amali uliyofanya. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, inna fil jannati baban yuqalu lahu ar-Rayyan, katika janna kuna mlango unaojulikana kama Ar-Rayyan, yadkhulu minha as-saimuna yawm al-qiyama, na siku ya kiyama watu wataingia kupitia mlango huo kwa wale ambao walikuwa wakifunga. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, na kama mtu alikuwa hafungi hawezi kupitia mlango huu. Yuqal, watu wakiwa wako katika milango ya janna watakuwa ni wenye kuambiwa aina saimun, wako wapi wale ambao walikuwa wakifunga? Fayaqumun, wale ambao walikuwa wakifunga watakuwa ni wenye kuinuka. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, Hakuna mtu atakayepitia mlango huu isipokuwa waliokuwa wakifunga as-saimun. Fa idha dakhalu, na watu wote waliokuwa wakifunga wakipitia mlango wa Ar-Rayyan, ughliq, itafunga mlango huo, itafungwa. Falam yadkhul minhu ahad, na hakuna mtu atakayeingia kupitia mlango huo isipokuwa as-saimun. Hadith sahih muttafaqun alayh. Kwa hivyo kuanzia leo tia nia, mimi ni team Ar-Rayyan. Team Ar-Rayyan. Team Ar-Rayyan bimaana ni wale watakaoingia kupitia mlango wa Ar-Rayyan. Funga Ramadhani, funga siku 6 za Shawwal, funga siku 3 kila mwezi, funga Jumatatu, funga Alhamisi, funga Ayyamul Bidh, funga Arafa siku 10, siku 9 za Dhulhijja, funga Tasua, funga Ashura. Wewe tia nia kuanzia leo, mimi ni team Ar-Rayyan, kwa sababu milango ya janna ni nyingi, na namwomba Allah tutakabali ibada hii ya saum. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.